Mimi kwa jina naitwa Bujukano Mahungu John, ni mwenyekiti wa Umoja wa Waganga wa Tiba Asilia UWAWATA Tanzania. Lengo langu la kuita kikao hiki cha kamati kuu tendaji ya taifa kukutana na waganga wangu kutoka mikoa ya Tanzania, kwanza kikubwa kabisa ni kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa nia nzuri na kazi aliyoifanya. Sasa hivi anaenda kuhitimisha miaka 5 na kumwombea dua. Lakini kikubwa kwa sababu tiba ameijua na ameelewa tiba ipo ya tiba asili, ndio maana sasa tukasema tukutane na waganga wetu. Lakini mazumuni makubwa kukutana na waganga wetu hawa, ili hawa waganga tutapowapa elimu hapa, kikubwa sisi tunataka tupate dawa zikapimwe za tiba asili. Sasa hawa waliokuja hawa wana watu kule kwenye ngazi za mikoa, wilaya mpaka kwenye kata, ili wakahamasisha waganga wa vilinge. Waganga wa vilinge hawa ndio wanajua magonjwa mbalimbali kule wanaokutana wagonjwa. Kwa mfano sisi umoja wetu UWAWATA kuna kitabu cha wagonjwa. Kwa kila mgonjwa anapoenda kwa mganga anaorodha magonjwa aliyoyatibu na aliyoponesha ni wangapi. Kwa sasa hao watu wakihamasishwa dawa zao zikapimwe kwa mkemia, ili kusudi tuwe na dawa salama, ili kusudi tutibu magonjwa sugu ambayo sasa yanajitokeza, mfano corona na homa kali ambazo zina dalili za corona. Kwa hiyo kikubwa kabisa mimi niliyoita kamati hii kujadili hayo.
Kwa majina naitwa Lucas Joseph Mlipu, ni katibu wa Umoja wa Waganga na Wakunga Tiba Asili Tanzania. UWAWATA imesajiliwa tarehe 3 mwezi wa 6 mwaka 2008. Na katika historia fupi ya UWAWATA imekuwa na makao makuu, mara ya kwanza ikawa Arusha, baadaye ikawa Dar es Salaam, na baada ya mabadiliko ya uongozi wa awamu hii ambao mwenyekiti wangu ni Bujukano Mahungu John, katibu Lucas Mlipu na Mwajabu Omar Mgaza, kwamba tulifanya mabadiliko kuyatoa Dar es Salaam na kuyaleta Kibaigwa ambapo ndio makao makuu kwa sasa. UWAWATA baada ya kipindi kifupi, baada ya kuwa ni viongozi, tukahamishwa kutoka Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Watoto, Non Government Organization, tukaletwa Wizara ya Mambo ya Ndani. Kwa sasa hivi tuko Wizara ya Mambo ya Ndani. UWAWATA tunatoa shukrani nyingi sana kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwanza baada ya kutamka akiwa pale Geita kwamba tumieni dawa za asili. Aliposema mikaratusi, michaichai, tangawizi, pigeni nyungu, alilenga kwenye kitengo chetu sisi ambacho cha waganga wa tiba asili. Lakini tunashukuru pia Mheshimiwa Rais kwa kuliona hili, na sisi tunaungana naye moja kwa moja kwa sababu sisi ndo walengwa wa hiyo taaluma ambayo kwamba ameiongelea. Na katika kuhakikisha kwamba tunaungana naye, tumefanya jitihada za kupima dawa. Tukaandaa dawa yetu ya Nuti ambayo tumeenda kupima kwa mkemia mkuu, ambapo na majibu tayari yameshatoka na dawa ni salama. Lakini pia kuna changamoto ya elimu kwa waganga wa tiba asili, hasa katika uvunaji wa dawa pamoja na uandaaji wa dawa ambavyo ni vielelezo vimeelekezwa katika vipimo vile pamoja na tunaomba serikali yetu endapo itatupatia bajeti ya kutuwezesha ili kwa ajili kwanza kabisa kutoa mafunzo kwa hawa waganga wa tiba asili ili waweze kupata mafunzo ya kuwezesha kupata uvunaji bora wa dawa na pia na uandaaji ili iende kwa mkemia mkuu, kwa sababu kuandaa dawa bila elimu kunatokea hasara. Tunapokuwa tunafika kule utakuta kuna madini ambayo kwamba kwenye mizizi mle inakuwa kwamba hatujaweka kwa utaratibu wa kilimo zaidi, na baadaye utakuta kwamba dawa inakuwa ni salama, lakini sasa kunakuwa kuna viashiria vinavyoonyesha kwamba kuna shida, hasa katika kuna madini fulani mle ambayo ni ya kitaalamu zaidi. Kwa hiyo tunaomba bajeti endapo kwamba itatuwezesha serikali ili kutoa hiyo elimu. Lakini pili, katika upande wa miti dawa, kuna baadhi ya mikoa mingine miti dawa tunaifahamu, lakini unakuta mikoa mingine haipo. Kwa hiyo tunaomba wizara husika ya maliasili tungeshare na si WAWATA waganga wa tiba asili ili kuweza kushirikiana kupata miti dawa katika maeneo yao bila uharibifu wowote ule. Lengo ni kupata ile dawa ambayo tunaweza tukasaidia na tukapata dawa za corona. Lakini pia tunapenda kwa mfano kuna ni magonjwa mengine ya zaka, laza, Ebola. Waganga mara nyingi unaweza kukuta jina ndo linakuwa linatisha.
Lakini pia tungewezeshwa ile elimu ishuke huko, yani kujua dalili za Laza ni nini, dalili za Zaka na dalili za Ebola. Tunaamini tukijua zile dalili ni hayo magonjwa yana uwezekano mkubwa sana kutibiwa na hizi tiba za asili. Lakini pia mwisho, kwa sasa hivi hapa waganga wa tiba asili UWAWATA, ushirikiano wa UWAWATA, TRAMEPRO, CHAWATIATA na kushirikiana ITM na NEMRI, kuna utaratibu ambao tunaufanya wa andiko kulipeleka SADC, ambalo tuko kwenye process tunashughulika na liko mbioni kukamilika, na pia endapo andiko letu litakubaliwa litakuwa ni wezeshi kwa hatua kubwa sana kuwakwamua waganga kielimu, lakini pamoja utafiti hadi katika masuala ya upatikanaji wa hizo dawa za magonjwa sugu ya mlipuko ikiwepo corona pamoja na magonjwa mengine.
Kwa majina ninaitwa Saidi Juma Hassani, ninakaa mkoa wa Morogoro, wilaya ya Kilosa, kata ya Magubike, kijiji cha Magubike. Mimi ni mtaalamu wa tiba asili. Binafsi kwanza ninampongeza sana Rais wetu John Pombe Magufuli kwa kuona tiba asili ni sehemu tosha kabisa za kuweza kunusuru afya za binadamu. Na ni kweli tiba asili zinaweza. Lakini pia ni waase sana wataalamu au waganga wa tiba mbadala, tuepukane sana na masuala ya ulafi, tuwe waaminifu. Ikiwa jambo hauliwezi kulitibu, usilazimishe kumuumiza mgonjwa kwa jambo ambalo haliwezekani. Msindikize kituo cha afya, aidha omba ushauri kwa mtaalamu mwenzako. Lakini pia la pili, ni waase sana viongozi wa taifa hili, wa vyama mbalimbali, hususa chama cha UWAWATA T, kuwa waadilifu sana kwa wananchi au wanachama wao, kuepuka makundi yanasababisha watu kukosana, yanasababisha watu kufeli, yanasababisha mtu akose kutoa uhalisia wa jambo analolijua kwa sababu ya makundi. Lakini binafsi pia nilikuwa na shauri, ikiwezekana kuanzia taifa letu la Tanzania, mikoa yetu yote iliyo Tanzania na mataifa mbalimbali, tuwekeze katika kuilinda miti ya tiba asili kwa kupanda bustani ya miti tiba ili iweze kutusaidia sisi tuliopo na kizazi kijacho. Maana miti hii matumizi yake, unapotumia mti ni kuuchuma, kuuchimba, aidha kuukata. Tusipoweza kudhalisha vizuri, mwisho wa siku tutakuwa hatuna tiba, asili yetu itapotea, tutakuwa ni waganga ambao tunatibu kwa maneno, sio dawa.